Huwezi kuwa na mamlaka zaidi ya maarifa ya kiroho ulionayo. Siku moja Yesu akamwangalia Petro akasema, watu wanasema mimi ni nani? Huyu anasema Elia. Akamuuliza Petro, wewe unasema mimi ni nani? Akasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Akasema come on, wewe ndiye Petro. Katikati ya mitume wote una advantage, una kiwango cha maarifa umefika. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mamlaka yako yako limited na maarifa ulionayo. Sasa kama mamlaka yako yako limited na maarifa ulionayo, unahitaji kuhani mwenye maarifa. Na sasa hivi hatuwafuati watumishi kwa sababu ya ushawishi wao. We don't follow people because they are famous. Nilikuwa tasa miaka 20 nimepata uzao. We don't follow them because of that. There are special principles for you to follow a minister of God. Number one, if you want to follow minister, number one, you must make sure that that minister follow Christ. Lazima uwe na uhakika huyo mtumishi anamfuata Kristo. We follow them because they follow Christ. Paulo anasema nifuateni mimi kama nami ninavyomfuata Kristo. Kaa chini, thibitisha huyu mtu wa Mungu ni kweli anamfuata Kristo. Namba 2, tunamfuata mtumishi kwa sababu ya nini? Fundisho la msingi alilonalo. Fundisho la kweli lina vitu vinne au vitano. Moja, linahubiri toba na ondoleo la dhambi, forgiveness of sin and iniquities. That is number one. Ukiona kanisani watu wa msamaha wanaitwa bila kupepesa macho, wanaongozwa sala ya toba, you are in the right place. Number 2, fundisho la kweli linafuatana na kitu cha pili, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, kanisa la watu wanaojazwa Roho Mtakatifu na kupokea neema ya kunena kwa lugha. Number 3, ubatizo sahihi wa kibibilia. Number 4, mafundisho ya kweli yenye kukuza watu kiroho. Leo tuna walokole wengi wamepigwa, Yaani wameenda, wameona mzinga wa nyuki, hawana spiritual coverage, hawana mchungaji anaowaelekeza, hawana maonyo wala maelekezo yoyote, wanaenda kutoboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale nyuki wakawavaa, wengine ni marehemu kabisa. Unaenda kuchokoza mizimu, na huna mchungaji sahihi wa kukuelekeza, umeisha. Unajua kuna watu wamekuwa vichaa kabisa, yani vichaa wa kiroho, yani ukikutana nao hadi ndugu zao wanawashangaa, wanasema huyu tangu ameenda kwenye yale makanisa amekuwa nini? Kichaa. Yaani haeleweki anachoongea nini. Ameshaita ukoo mzima wachawi. Amen. Katoka kwa mama mkwe akamaliza wakwe wote wachawi. Akaondoka hapo akahamia kwa upande wa mama yake mzazi sasa. Akaita na ndugu zake wote wachawi, akamaliza. Sasa amehamia majirani wanaochea choo kimoja na kwenyewe nao ni wachawi. Hii ni tafsiri ya watu ambao wameenda kutekenya mizingi ya nyuki. Chubi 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 chubi. Huku wanangoja nyuki wakawageuka, wakang'atwa. Sasa wamekuwa vichaa wa kiroho. Ukikutana nao hawaeleweki. Hivi nani anataka akisema kwa jina la Yesu shetani atingishike? Hivi ndio vitu navisema hapa. Yaani usije ukaja kwa jina shetani, shetani fire. Atakwambia fire na wewe. Na bahati mbaya anaweza kuletea na wewe fire yake ukachanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Umekukemea afu vitu vikakuzunguka, vikakurudia. Mamlaka yanaenda sambamba na kiwango cha utii ulichonacho. If you are not obedient, you don't know how to use authority. Kama unabisha nenda jeshini ndo watakwambia maana ya mamlaka ni nini. Huwezi kufikishwa cheo chochote ni mpaka umeiva kwenye utii. Na kule jeshini kila kitu ni ndio afande. Panda mlima ndio afande. Lala kwa tumbo ndio afande. Ruka kichura ndio afande. Inama ndio afande. Mtakula kesho saa 7 ndio afande. Ukimwona mtu mwenye mamlaka kubwa ya kiroho, si mwenye upako mwingi, no, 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 ni mwenye utii wa kiwango cha juu kwa Mungu. Mwenye ufahamu na aelewe kitu nasema. You cannot have the highest authority with a sign of disobedience. If you mess up in obedience, nothing can obey you. If you are disobedient, even Satan cannot obey you.